Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu wapenzi Waislamu, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Siku ya leo, ndugu wapenzi mnaonisikiza, siku ya leo tutaongelea kisa cha bwana wetu Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kulingana na hali ilivyo, hali ya kiuchumi, maisha magumu huenda tunayoyapitia, lakini kwa hakika maisha haya tunayoyapitia, ni nani kayapitia maisha ya yale mtume aliyokuwa anayapitia? Mtume alijaribu kupitia maisha magumu, alijaribu kupitia mambo mengi, ili kusudi lake lilikuwa ni nini? Na ni nani kapitia haya maisha zaidi, ama ni nani kapitia kisa hichi ambacho mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapitia, na haya mateso aliyokuwa anayapitia? Na yeye alikuwa ni mtume kama mitume wengine, akaishi maisha magumu, ili kama wewe binadamu ama wewe mtu wa kawaida unajifunza nini kupitia hayo maisha ya mtume? Au unapitia nini kupitia, unajifunza nini kama wewe mtu wa kawaida, unajifunza nini katika kisa hicho cha bwana huyu mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapitia? Bwana mtume amepitia maisha magumu, huenda na changamoto mingi, na isitoshe walakini hata heli wewe unayeyapitia haya maisha magumu, lakini una huenda majukumu ya kuwajibikia watu katika ulimwengu mzima. Watu wanafikiria uongozi ni kuishi maisha mazuri ndiyo uweze kuongoza, lakini uongozi sio maisha mazuri, mbali uongozi ni ushauri ulioko ndani ya mtu. Uongozi ni neema iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, na uongozi tunayoutumia vibaya ni kama kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anapokujalia kuwa kiongozi, akujalii mali, akujalii chochote, mbali anakupa kilioko ama anakuweka ndani yako kipaji ama kipawa ya kuiunganisha watu, kuwaleta pamoja. Hiyo ni kipaji. Na kipaji kiko tofauti sana na mali kama sisi tunavyofikiria ama tunavyopigania uongozi, tukipigania kutafuta mali na kutafuta maisha mazuri. Kuwa kiongozi haimaanishi ni kuishi maisha mazuri hapa duniani, na kuwa kiongozi haimaanishi ndiyo kipaji ya kupata nafasi ya kuwanyanyaza wananchi. Mbali kuwa kiongozi ni wewe kuiunganisha watu wawe wakiishi maisha bora zaidi, hata kama wana pesa, lakini wewe kiongozi ni kuwapa moyo na morali ya kuishi, wakae wakijua kuwa ya kwamba maisha bila mali yanaweza yakasonga mbele.
Kisa hichi kinakupa funzo gani kama wewe mtu wa kawaida ya huyu bwana mtume kuishi maisha magumu haya, huyu Bwana Yesu ama huyu Nabii Isa alayhi salamu, watu sampuli hizo waliokuwa wanaishi maisha ya kifukara kama bwana mtume wetu huyu Nabii Isa alayhi salamu aliishi. Huyu Bwana Yesu naye pia vile vile alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu alipotumwa pale Israeli kwa kondoo waliopotea. Ni nini kisa hicho Mwenyezi Mungu kuchagua hawa watu kutuma kama bwana mtume kwa watu waliokuwa na mali juu ya mali, na akawanyima uongozi, akatuma bwana huyu mtume ambaye ni fukara, ambaye ni maskini, ambaye hana mbele wala nyuma. Akawacha wale watu waliokuwa na wazazi na yeye ni yatima. Babake akafa akiwa tumboni mwa mamake, naye mamake akaaga dunia baada ya kumzaa, akaishi maisha ya kiyatima, lakini mwishowe akamalizia kuwa ni kiongozi ama akamalizia kuwa ni mtume na hana mali, hana chochote. Kisa hicho kinakupa funzo gani kama wewe mtu wa kawaida? Mtu wa kawaida, jambo hili inafaa ulifunze, kwa sababu kuna mtu ambayo Mwenyezi Mungu hajamjalia mali, lakini amempa kipaji ya akili aliyozaliwa nayo. Anaweza toa ushauri wa kuiunganisha watu, anaweza toa ushauri wa kushauri watu kuwa, yaani kuleta watu umoja, anaweza shauri watu kujenga amani, anaweza akashauri watu kuwatoa katika dhiki, kuwaleta katika faraja. Na uongozi huu Mwenyezi Mungu anapokuchagua haangalii mali, haangalii nguvu za uwezo wako, mbali yeye akishakuchagua kilioko ndani yako ni yeye kukupatia neema na maneno yaliyokuwa bora ya kuiunganisha watu kama jamii, kuiunganisha watu kama wa kijiji, kuweka watu pamoja na kuwafanya wawe ni watu wenye kuishi maisha ya faraja zaidi. Lakini utakuta saa hizi binadamu ama mwanadamu wa kisasa, mtu wa kawaida wa kisasa anapokuwa kiongozi, mbali watu sasa wanapata dhiki. Hiyo ndio kama wewe mtu wa kawaida unajifunza nini katika uongozi huu wa bwana wetu Mtume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Ni watu saa hizi ama kati ya uongozi wa sasa hivi na uongozi wa bwana mtume, unapotazama na unapoangalia zaidi, iko tofauti sana muno. Viongozi ya saa hizi ama wewe wa kisasa, ukiwa kama wewe ni kiongozi, wewe Mwenyezi Mungu huenda amekuchagua, amekupa kipaji. Ukienda kule either parliament, ukienda kule kwa bunge, ukienda kule, kwa hakika kama unaweza kuwa una uongozi ama una kipaji ya kuongoza nchi, una kipaji ya kuongoza watu, lakini kama wewe ni maskini, kama wewe ni fukara, kwa hakika uwezi ukapata nafasi hiyo. Unaweza kuwa wewe hauna, una masomo, una chochote, una mali, una pesa. Kwa hakika hata kama uko na hiyo kipaji ya uongozi, huwezi ukaongoza dunia ya kisasa, ama huwezi ukaa president, huwezi ukaa minister, huwezi ukawa mwenye kushauri serikali kwa sababu hauna elimu ya kutosha. Na ukijifunza saa hizi uongozi wa kisasa, kwa hakika unaongozwa na viongozi wale ambao Ni wenye wamesoma, viongozi wenye wana mali zaidi, hao ndio wanapata hizo nafasi. Hata wewe mtu wa kawaida wa kisasa, hata kama hauna elimu na masomo, unaweza ukapata nafasi kubwa sana kwa serikali kama una mali, una mchango yoyote unayochangia katika serikali, utapata nafasi si kuliko yule aliyosoma. Ukiangalia maisha ya sasa, watoto wangapi wamesoma lakini wajaajiriwa? Watoto ngapi, watu wangapi wamesoma, watu wangapi wamesoma na wajaajiriwa, na watu wangapi wajasoma lakini wameajiriwa? Utakuta mtu amesoma ako na elimu yake lakini hana fedha ya kumfikisha kule anapotarajia kufika. Lakini utapata mtu hajasoma lakini ako na fedha za kumfikisha mahali anapotaka kwenda. Ndipo nakuta saa hizi haya yote tunayoyapitia, visa hivi vya uchumi tunavyovipitia, kwa sababu ya wale viongozi wanaotuongoza hawana ile kipaji ndani yao ya kuongoza watu, mbali hao matumaini yao ya kuwa viongozi ni kuangalia maslahi yao, maslahi ya familia zao na maisha yao kivyake. Ndipo unakuta maisha haya magumu yanaendelea yanaenda kutudhalilisha kama sisi wananchi. Tunaendelea kupitia haya maisha magumu tunapopitia uchumi, kwa sababu yule aliyekuwa kiongozi ama anayesimamia kama kiongozi ama presidenti ama magavana, utakuta watu wengi mtapitia maisha magumu, mtahangaishwa baada ya mtu kuwa kiongozi ama baada ya mtu kuchaguliwa. Mtahangaishwa kila kona, mtasukumwa kama nyinyi watu wa kawaida, ili kuwageuza kuwa mafukara zaidi, ili muweze kuwaabudu kama hao viongozi. Kwa sababu yule mtu lengo lake kwenda kule ama kuchaguliwa kuwa kiongozi, hakuchaguliwa kama kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hana ile kipaji ya uongozi, mbali yeye lengo lake ni kujitafutia maslahi yake. Na hapo ndipo unakuta, kwa sababu kilichompeleka kule sio nyinyi watu wa chini, bali kilichompeleka kule juu ni kwenda kuangalia maslahi yake na kuwanyanyaza wale nyinyi wa chini, na kuwanyanyaza na kuwadhurumu na kuchukua kile kidogo Mwenyezi Mungu aliwajalia iwemo riziki, na kuwasukuma tena zaidi na kuwahangaisha ili yeye aweze kukamilisha lengo lake lililompeleka kule. Ndipo nakuta saa hizi, kwa sababu kisa hichi tukijifunza haya mambo yote ambayo mtume wetu Nabii Muhammad aliyokuwa anayapitia, kwa hakika utakuta uongozi huu tukiwa na utu kama wa mtume, watu wengi utakuta wanaishi maisha mazuri, utakuta wale wanyonge wa chini wataishi maisha mazuri hata kuliko wewe kiongozi. Na kuwa kiongozi maana yake ni nini? Kuwa kiongozi ni sana yule mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu. Yule kwa hakika mtumishi wa Mungu anayetumikia watu ama anayebeba mizigo ya watu, ni saa yeye ameamua ama amekubali, yani amekubali kupitia maisha yote, kudhalilisha, kupitia maisha magumu tena zaidi, kwa sababu yeye amekubali kubeba mizigo ya watu wasioiweza na kujitwika yeye kama yeye kiongozi ama kama yeye kama mtumishi wa Mungu. Utakuta anapitia maisha magumu, kupata riziki ni dhiki. Maisha hayo ama yale zile shida za wale watu huwa zinamrudia yeye. Ninakuwa ni vigumu sana upate wale watu ambao waliochaguliwa na Mungu kuwa kama viongozi, kuwa kama watumishi wa kuhudumia ama wa kutumikia watu. Watu hao ni vigumu sana kuwapata wanaishi maisha ya furaha na faraja.
Watu hao ama viongozi hao utakuta wamebeba mzigo, wamejitwika mzigo ambaye Mwenyezi Mungu amewapatia hapa duniani kujitwika mizigo ya watu ili siku ya kesho aweze kuwapa maisha bora ya kuishi ya faraja. Lakini watu wa kawaida wanaojitafutia maslahi yao wamejaliwa hapa duniani kuwa kama ni pambo kwao, ama kuwa kama ni raha kwao, ama kuwa kama ni pepo kwao. Wanaishi maisha mazuri ili angalau kesho hii siku ya kiyama waweze kuwa wafalme wa motoni. Amewabadilisha binadamu, amewabadilisha wale watu kama viongozi wanaoishi maisha mazuri, wale wanaokuwa chini yao wanahangaika na maisha, wanateseka, wanapitia, wanawachukulia kuwa kama yani kapeti za kukanyagia kanyagia. Kwa hakika wale wanaowakanyaga siku ya kiyama ndio watakuwa wafalme wa motoni, na wenye kuishi maisha mazuri hapa duniani na kusahau mafukara wa chini na kuhangaisha mafukara wa chini, kwa hakika hao ndio watakuwa mabosi wa motoni. Na wallahi watawacha nikuambie, kiongozi wanaoongoza nchi, wanaoongoza watu, kwa hakika ingawa sio mimi ndiye nagawa janna, ingawa sio mimi ndiye napatiana pepo, lakini wallahi wa billahi thumma tallahi, viti zenyu ama uongozi wenyu mnaoupata ni uongozi wa haramu, ni uongozi mnaotumia nguvu na pesa zenu kunyanyaza wanyonge wa chini ili muweze kuwa viongozi, muweze kuwadhurumu. Wallahi kwa Mwenyezi Mungu hamuna pepo kamwe. Hamuna pepo kamwe. Hilo nalo siwezi nikawaficha. Kuleni raha hapa duniani, mpitie mengi hapa duniani, endeleeni kutesa wananchi kama vile mnavyotesa. Hivyo mwananchi ameamua, amejinyima, hajasoma, ametoka ameenda kusaka riziki yake, ametoka ameenda kutafuta riziki yake, akuegemei wewe kama kiongozi, na hiyo riziki anayoitafuta ndiyo inayokuinua kama wewe tajiri, ili kwa sababu wewe ni kiongozi unaishi maisha mazuri, unasahau maisha ya wale wanyonge wanaopitia. Kwa hakika unawadhurumu, unawazuia hadi paka kutafuta ile riziki wanayoitafuta, na wakitafuta kwa hakika utajua watakuwa wazuri, wataishi maisha mazuri, wana watakusahau wewe kama kiongozi kukuabudu. Kwa sababu wewe unatafuta kuwa kiongozi, kudhurumu wale wanyonge wa chini, kudhurumu wafanyabiashara wadogo, ili waweze kukuabudu wewe, wakuone kuwa kama mfalme, wakiishi maisha ya ufukara, maisha ya unyonge, wakikuegemea wewe ukuwe kama ndio Mungu wao. Kwa hakika msifikirie kuwa ya kwamba kutafutia pepo ni rahisi, ama kuwa kiongozi ama kujaliwa kipaji ya uongozi ni kuishi maisha mazuri. Na wale wanaoishi kama viongozi, kwa hakika waliochaguliwa kama viongozi, kwa hakika funzo hili inafaa tujifunze kutoka kwa bwana wetu Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika alikuwa ni kiongozi bora, kiongozi wa watu, na kwa hakika aliweza kujaliwa janna hata kabla kiyama bado ijafika. Tazama yale maisha ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ama Bwana wetu Yesu ama Bwana yetu Nabii Isa aliyokuwa maisha haya aliyokuwa yapitia, lakini ni kwa sababu alichaguliwa na Mwenyezi Mungu na akajaliwa uongozi na kubeba mizigo ya watu. Tazama maisha aliyokuwa aliyoyaishi, maisha ya ufukara hadi paka mahali pa kulala hakukuwa napo, lakini alikuwa anaishi maisha ya dhiki, na yeye alikuwa ni kiongozi, na alikuwa kiongozi bora, na alikuwa mtu wa haki kama vile Mtume Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyesimamia ulimwengu mzima, kuongoza watu vichwa ngumu, kuongoza watu wenye mali, lakini akafaulu kuongoza watu hao, na yeye akabakia kuwa kama ndio mtume bora na mtume mwenye sifa mzuri Hapa duniani kote. Katika mitume wote hakuna mtume yoyote aliyekuwa na sifa bora kama sifa ya Bwana Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kisa hicho, wewe kama mtu wa kawaida unajifunza nini? Ni jambo gani unajifunza katika kile kisa cha ule bwana wetu Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama wewe mtu wa kawaida, huenda Mungu anaweza akawa amekuchagua kama kiongozi ama amekuchagua kama mtumishi wa kuhudumia watu. Usije ukaficha kipaji chako kwa sababu ya ufukara. Usije ukaogopa kutumikia watu kwa sababu ya ufukara, kwa maana ni kipaji iliyo ndani yako, sio mali, bali ni kipaji ya kufikishia watu ujumbe kupitia ulimi wako. Kwa hakika watu wanaweza wakabadilika na wakawa na mfumo bora wa maisha bora hapa duniani. Nanyi mnaotumia vipaji vyenyu kunyanyaza watu, hata sio vipaji, kutumia pesa zenu kunyanyaza watu, kwa hakika wanyanyazeni mkijua kuwa ya kwamba siku ya Kiyama kwa hakika mutalia, na wale mnaowatesa mtaomba wawe kama ndio, yani wawe kama watetezi kwenu, lakini wala hasha, haitawezekana kwa kamwe, na hamutapata nafasi hiyo kurudi hapa duniani kutendea wananchi wema mliowaahidi. Kama mimi nakumbuka kisa moja hapa kabla wajapiga kura ya 20 sijui ni 22 kama sijakosea, wakipiga hiyo kura ni hapo hivyo nikidhani kuna watu waliokuwa wakitoa ahadi, lakini walipochaguliwa, walipotangazwa siku yenyewe kuwa ya kwamba wamekuwa washindi, kwa hakika wengi wao walijipiga vifua na kesho yake wakabadilika mara hiyo hiyo. Waliokuwa malaika watakatifu walijipiga vifua baada ya kutangazwa. Waliokuwa wamejikunja wamekuwa kama sijui malaika gani wa huruma, kwa sababu tungesema ni malaika wa umauti ingewezekana, lakini walikuwa wamejikunja zaidi hata kuliko malaika Jibril. Lakini walipochaguliwa tu hivi tu wakatangazwa kuwa ya kwamba wamepita, kesho yake wakajipiga kifua na wakaanza kazi. Sasa wale waliowachagua sasa hawakuwaona kama wanafaa. Kila matamshi yaliyotoka vinywani mwao walisema hao pesa zao ndio zimekuwa na uwezo ya kuwawezesha kama hao viongozi kuwa na ushindi. Ndipo unakuta watu wengi wanapochaguliwa hawachaguliwi na Mwenyezi Mungu, bali wanatumia pesa zao kujichagua ama kunyanyaza watu na kuwadhulumu watu. Watu wengi wanapitia kozi. Mimi na mahali kisa hichi nimeona kwa wengi viongozi hawa mahali ambapo tunakaa hadi paka sasa hivi, utakuta kama muji tunaoishi kwa hakika tunaishi maisha ya dhiki. Hata wewe mnyonge wa nyuma unapo amka chini uende ukatafute, kwa hakika wallahi wa billahi thumma tallahi, sio yeye ndio nampelekea kula aenda akanunue ile bidhaa yako, sio wewe ndio naenda kumuuzia ama unaenda kuuzia familia yake, mbali hujamuomba chochote, ila umeamua kujinyima na umeamua umekataa kumwegemea, ukaamka chini ukaenda ukatafuta biashara ama ukienda ukafanya biashara, wallahi wa billahi thumma tallahi, hadi paka ile biashara inayokupa riziki ya tumboni mwako ya siku, unakatazwa na unazuiliwa kufanya ile biashara. Ya anasikia wivu na wivu zaidi, ili anasikia vibaya na wivu wewe kama wa nyuma kujipa shughuli ya kujitafutia riziki ya siku. Kwa hakika kazi yake itakuwa ni kukuchunga wewe, hana kazi ingine aliyochaguliwa ila kukuchunga wewe, aone wewe maskini wa nyuma ukiishi maisha ya ufukara na unyonge.
Bidhaa zako zitahangaishwa, bidhaa zako zitachezewa, kama bidhaa zetu kama sisi wafanyabiashara. Kwanza sisi wafanyabiashara tunaofanyia Kitengela, kwa hakika tumedhalilishwa sana na tumehangaishwa sana na viongozi waliochaguliwa, na wametunyanyaza sana na tumedhulumiwa zaidi. Wallahi wa billahi, hatuna amani. Kwa hakika hatuna amani, tunahangaishwa. Hao ndio wamekuwa wenye dunia. Kwa hakika uwezi ukatandika bidhaa yako mahali fulani ukaiweka ukaiuza na amani, uweze ukapata riziki ya kukula. Kwa hakika bidhaa yako itakuja, watakuja watakuisanya yote, na kwa hakika mwishowe masaa za jioni inapofika utakuja utatozwa ushuru, utashindwa. Kwa hakika utalipia nini na bidhaa ile waliokusanya ama ile ulio nayo kidogo umeiweka saa 1 ya jioni ama saa 11:30 ikiingia saa 12:30 ndio naweka hivi, wanakujia kukutoza ushuru ya saa 1. Kwa hakika utashindwa ushuru, utaendesha vipi nchi kama ile bidhaa unayoiweka ndio wanayoiharibu? Wanasikia wivu wewe mnyonge wa nyuma, ukijitafutia nawe pia uweze kujiendelesha maisha ya kawaida. Utakuta viongozi kama hao lengo lao sio kuongoza watu wa chini waweze kuenuka, mbali lengo lao ni kutumia pesa kuwadhulumu wale wanyonge wa chini. Endeleeni kufanya mnayoyafanya. Haya maisha ama hii dunia tunaipitia, na sisi ni wapita njia, na nyinyi kama viongozi mnayopitia mnayafanya yote haya kuwadhulumu watu, lakini kaeni mkijua haya ni maisha ya dunia. Lakini kumbuka siku ambapo malakul mauti atakapokufikia, ndipo utakapo sasa jua yale yote unayoyatendea watu. Unasema haya yote malakul mauti atakuwekea pale, itakuwa kama sinema kabla hujatolewa roho yako. Ndipo utaona vile watu wanahangaika, wanavyoteseka, na wewe ni kiongozi umechaguliwa kuwasaidia. Kabla hujachaguliwa ulikiri kinywani mwako, ukakiri na ukadanganya watu, utasema mtakuwa na uhuru ya kufanya biashara, hamutakuwa mnatumia ile lugha nyingine, hata mnasema kuwa ya kwamba hata ushuru yenyewe hamutatoa. Ni saa basi wadanganye ushuru mtatoa, lakini mtatoa ile ushuru ya chini. Lakini kwa sababu umekuwa fizi, unatafuta cheo, unakuja kutumia lugha kuwa ya kwamba hata ushuru hamutatoa, hata mkinichagua kwa hakika nikiwa kiongozi mtaishi maisha mazuri, mtafanya shughuli zenyu kama kawaida mkiwa na uhuru. Lakini unapochaguliwa kesho yake kama ni ushuru itatolewa, na kama biashara watu wataanza kukimbizwa. Utakuta kule wamama vile wanahangaishwa na magunia kwa mgongo na tubiashara twao tudogo tudogo wanahangaishwa wakikimbizwa, wengine wamekuwa mahoka hadi paka saizi. Hata ukiwa hawkers, kwa hakika wallahi wa billahi thumma tallahi, unless ukuwe hawkers kule ushago kwa shamba yako, utashikwa na utakamatwa na utawekwa ndani na utatozwa ushuru na utalipa. Yani mtu anapokushika ameshika biashara ya shilingi 1000, ameshika biashara ya 500, anajua ashakushika, amekuweka pingu kama mwizi na kukudhurumu. Uko na biashara ya shilingi 1000, mtu anakutoza faini ya shilingi 50,000, anakutoza faini ya shilingi 10,000, anakutoza faini ya shilingi 6,000. Kwa hakika we niambie, maskini wa chini utakuja kuendelea lini? Uko na biashara ya shilingi 1000, wewe hawkers, mtu amekushika, unapelekwa ndani kama mwizi, unadhulumiwa kama mwizi. Na kwa hakika wameacha wale wezi kule kwa viti wakidhulumu watu, wakinyanyaza watu, wakiibia watu, hata wengine wakinyonga watu. Lakini kwa sababu wako na pesa, mtu anashikwa saa hiyo hiyo na anawachiliwa saa hiyo hiyo hiyo. Watu wanakufa wanaachiliwa saa hiyo hiyo. Lakini wewe mnyonge wa chini utashikwa wa biashara ndogo ya biashara ya shilingi 500, wamekushika biashara ya shilingi 1000. Unashikwa na unawekwa ndani na unaitishwa faini ya shilingi 6,000.
Inabidi jamii yako, watu wako wanahangaika, mahokasi wenzako wanahangaika, wanaanza kufanya michango ili wewe uweze kutoka ndani. Na ukitoka ndani, ile biashara uliyokuwa nayo ya shilingi 1000 hautarudishiwa kamwe. Huende imeharibiwa, wengine wenyewe kama wanaohudumia ama wanaokushika wamejirudishia hiyo biashara. Kama ni manguo wamechukua nguo zingine wamepelekea familia zao, wamechukua hizo nguo wamepelekea jamii zao, wamepeleka ile biashara wamepelekea wale familia zao. Utakuta kama wale wanaoshika hata kama kwa pombe, wanashika zile pombe wanapeleka pombe lita 5 kule kwa polisi, na zile lita 100 zote zenye walishika wenyewe wanarudisha wanakunywa. Utakuta zile bangi walizozishika wanapeleka bangi moja kama ushahidi, gunia za bangi zinapelekwa kwa manyumba zao, wanaenda kujirudishia. Yani wanaenda wanarudi kufanya kukula ile bidhaa ama wanaanza kuwajibikia zile bidhaa zako walizozichukua. Kwa hakika kama viongozi ambao mmechaguliwa na Mwenyezi Mungu, kama wewe kwa hakika kabisa una kipaji ya uongozi uliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, badilika kuanzia siku ya leo, ama badilika ukabadilika. Lakini ukiona kama uongozi unaoongoza unatumia pesa zako kuwa kiongozi, wallahi wa billahi thumma tallahi, haya yote utatamani kuyatenda siku ambapo utawekewa pale sinema na mara kulimauti, utasema kwa hakika muniache tu hata kama ni sekundi moja nikarudi nyuma niweze kutendea wananchi yale wanayoyataka ama yale niliyowaahidi. Kwa sababu hata ukiangalia wewe kiongozi unayoongoza, kama viongozi wa kisasa si kama wa viongozi wa kitambo. Viongozi wa kisasa mnaohudumia watu kufanyia watu wema, kwa hakika ni pesa zao ndio mnapelekwa, ni nyinyi tu mmechaguliwa tu, yani kufikishia kila mmoja haki yake. Wewe umepewa shilingi uweze kutengelezea mwananchi maji, si ati ni pesa umetoa kwa mfuko wako, la hasha, ni pesa iliyotozwa wananchi. Zile pesa mnatozwa watu wananchi kila siku, mnatozwa ile ati ni ushuru, hizo ni pesa za watu, na kwa hakika wamekupea, yani kukuchagua wewe kuwa kama tu kiongozi mwaminifu uweze kutekelezea watu, kwa sababu ile pesa ishakusanywa, wameshakusanya hiyo pesa, hakuna vile watapea mimi, wapee ule, wapee ule, ila wanatengeleza kitu ambacho kitatusaidia kama sisi jamii mara moja, ili tuweze kujivunia. Na wewe umechaguliwa tu kuwa mwaminifu kutimiza ile kitu ama kufanya ile kitu ikifanywa na wewe kama mmoja, watu waweze kukuamini kama chairman ama kama kiongozi uliochaguliwa. Lakini unapochaguliwa hadi paka ile pesa ya wale watu wanaotozwa, unapoaminiwa ukapatiwa ile pesa uweze kuwafikishia yale heri uliowaahidi, na ni pesa zao bado, lakini bado unasikia uchungu na bado unawahangaisha na unawatesa. Wewe ngojea mara kulimauta akufikie, ndipo utakuja kujua umuhimu wa uongozi. Ngojea mara kulimauti akufikie, kwa hakika utakuja kujua zile pesa unazozitumia vibaya sio pesa zako, hazitoki kwa mfuko wako, hizo pesa si za mama yako, hiyo mali si ya wazazi wako, mbali utakuja kujuta ukijua kwa ya kwamba zilikuwa ni pesa za wananchi unazowahangaishia. Hangaisha mwananchi wa chini, hangaisha yule mnyonge, hangaisha yule maskini, kwa sababu mnaambiwa kama nyinyi viongozi, ukitaka mwanadamu ama mwananchi akuchague ama akuheshimu, akuabudu, lazima umgeuze awe masikini. Ndipo kama nyinyi viongozi unakuta mnanyanyaza wale watu wa chini, mnawadhurumu zaidi hadi paka mnadhurumu wale wafanyikazi wadogo wadogo, mkidhurumu biashara za watu, mkiharibu biashara za watu, mkiwashika na kuwanyanyaza. Unakuta mtu ametandika pale sokoni, unamfukuza, unamwambia hakuna kuweka kwa hii soko kamwe. Na wewe unachaguliwa, kwa hakika huna kazi ingine ya kufanya, bali kazi yako tu ni kukaa pale kuzuia ule maskini asifanye kazi yoyote, umtoze ushuru, alafu wewe ulipwe mwisho wa mwezi mshahara. Hiyo tu ndio kazi yako uliyosomea. Ulisomea hiyo kazi ukachaguliwa kuwa kiongozi, kukaa pale kuongoza, kuzuia watu wasifanye nini, wasifanye biashara, wasiuze chochote, na mwisho washiko wapeleke ndani watoze ushuru. Hiyo tu ndio uongozi wako ama ndio uchaguzi wako uliochaguliwa. Hiyo tu ndio kazi pekee unayoifanya. Na zile pesa unazowatoza kuliko wafanyie mazuri, unairudisha kujenga familia yako, kujenga maisha yako peke yako, kujiangalia wewe binafsi. Ndugu wapenzi wasikizaji, mimi nimewaambia tu, na mimi sina ubaya nanyi, na msinichukulie kwa ubaya, ila nimewapea tu haya mawaidha yawe kama funzo. Mnajifunza nini katika uongozi wenu wa kisasa na uongozi uliokuwepo kule nyuma katika zile zama za bwana wetu Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mnajifunza nini kutokana na kisa cha bwana mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Msipobadilika muweze kuvaa ngozi ya bwana mtume, wallahi wa billahi hamuna jana kamwe. Na viongozi wote wallahi wa billahi ni wanafiki. Viongozi wote wanaosimamia serikali, kwa hakika usipokuwa ukiwa kiongozi mwenye haki, wallahi wa billahi utawawa. Ukiwa kiongozi mwenye haki utawawa. Ukiwa kiongozi mwenye kutendea wananchi wema utachukiwa. Lakini kuwa kiongozi mwizi, kuwa kiongozi mwenye dhuluma, kuwa kiongozi mwenye ulimi ya udanganyifu, utaishi milele kwa serikali. Wallahi wa billahi, ninawasihi na ninawaambia, kama nyinyi viongozi mnaoongoza, ongozeni watu kama vile bwana mtume alipokuwa anaongoza nchi yake. Aliongoza nchi yake na akatoka kwa nchi yake akawa na uwezo wa kuongoza ulimwengu mzima. Na kwa hakika alikuwa ni fukara wa mwisho. Kwaka alikuwa hata anaweza lala njaa mwezi mzima. Ni kiongozi mgani anaweza akawa kiongozi akalala njaa, hana pesa, hana chochote ya kulisha familia yake, akalale njaa mwezi mmoja? Kiongozi huyo amelaaniwa. Wacha kulala njaa mwezi mzima. Hiyo siku akilala njaa tu, huenda malakuli mauti amemfikia, anahitaji roho yake. Sasa hapo ndio ana uwezo wa kukula kuku, wa kukula chochote, ataona kila kitu hakina thamana yoyote. Malakuli mauti anapokufikia, malakuli mauti anaweza akakufikia leo kuja kutoa roho yako, ni ikachukua muda wa siku 2 ama 3. Ukahangaishwa hata kuweka kitu kwako hauli, hata kuweka maji peke yake haunywi, hata kukula hiyo kuku hauli, hata hizo pesa zile zile ambazo unalalia hata hutaki kuziona, kwa sababu malakuli mauti akishakufikia, kwa hakika hapo ndipo unapata nafasi ya kukumbuka yale yote unayoyatendea watu. Malakuli mauti anapokufikia ndipo naomba sasa munipe nafasi hii tu niweze kufikishia hawa watu ile mali yangu yote, kuliko nife niiwache tu hivyo tu bila kusaidia chochote. Muniache tu angalau tu nitoe sadaka, hata kama tu basi, hata kama tu ni sumuni tu nitoe, hata basi, hata kama ni mali yangu yote tu nikaipeane tu kama sadaka, niende kama at least kuna jambo nimetenda la muhimu. Lakini hautakuwa na nafasi tena kamwe. Malakuli mauti amefika, wewe ni ngojea tu kukata roho, ngojea tu malakuli mauti amalize sinema. Anaweza kuja kwa sababu ya maovu yako umeyatenda sana, akachukua muda hata wa wiki moja kukuhangaisha tu, kukuonesha tu zile sinema unazozifanya. Saa hiyo ameziba ulimi wako, uwezi panda, uwezi shuka. Saa hiyo unabakia tu saini. Itafika wakati hadi paka hata kutoa hizo saini kuandika, useme basi chukueni mali yangu mkasaidie watu. Hata huu mkono utakuwa unatingika, utakuwa umebakia tu macho tu. Hata jaribu kufanya macho ama ulimi uchukue ama ufanye macho ufanye hivi, mpe huyu, ufanye hivi, upe hivi. Hauna hata uwezo wa kutingisha. Uko pale unapumua tu, lakini ni pale umewekewa sinema unaochi yale unayoyatenda yote mpaka yaishe, na Na mwishowe malakul mauti atoe roho yako aweze kuipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Na roho yako akiitoa kwa hakika ataenda kule kwa Mwenyezi Mungu ikiwa na kivundu. Akiuliza hii ni roho ya nani iko na kivundu hii? Watasema hii ni roho ya bwana fulani aliyekuwa anawadhulumu watu. Hata malakul mauti mwenyewe atakuwa ameibeba roho yako hivi akiwa ameangalia huko, hataki kuitazama, kwa maana itakuwa inanuka sana kuliko haja yako. Kuna watu wako na maroho chafu, tena chafu zaidi kuliko na haja zao zenyewe. Ni haja yao hata huenda ni bora zaidi kuliko roho zao zenyewe. Wako na maroho chafu kuliko hata haja zao zenye wanajisaidia. Chungo usifike katika levo hiyo. Wallahi wa billahi, kama wewe ni wa kubadilika, badilika. Ukijua kuwa ya kwamba hapa duniani wewe ni mpita njia, ukijua kuwa ya kwamba ipo siku utakutana na malakul mauti live live. Kaa ukifanya yote unayoyafanya ukijua kuwa ya kwamba siku ya kiyama yule unayemdhulumu utakuja kuomba msaada, angalau tu aweze kukusamea yale yote unayomtendea, ili tu uweze kuingia janna ya Mwenyezi Mungu, lakini hautasamehewa kamwe, kwa sababu Mungu atapea wale wote waliodhulumiwa hapa duniani, atawapa nafasi bora, na kwa hakika wewe utakuwa uko na mizigo yako, utaomba at least yule uliyemsaidia, uliyemuona kuwa ni fukara mnyonge, uliyekuwa na mdhulumu, utamuomba tu basi, kwa hakika wacha aishe, wacha nifanye hivi aishe, ukanisamehe niweze kupata tu at least pointi moja ya kunipeleka pepo, lakini hautakuwa nayo kamwe. Ndugu wapenzi Waislamu, wacha tukome hapo siku ya leo. Tuko na mada mingi sana ya kuzungumuza, wacha tukome hapa. Wenye kujifunza jambo mjifunze, wenye kupuuza mpuuze, kwa sababu tumewazoea ni hali zenyu za kawaida za kupuuza. Wacha tungojeane, usiseme sikukufikishia. Mimi sina ubaya na wewe. Unaotumia uongozi wako vibaya, endelea kutumia, ni haki yako. Ngojea siku ya kiyama, ngojea malakul mauti. Lakini haya yote ninayoyazungumuza, wakati malakul mauti atakufikia ndipo atakumbuka, kwa hakika nilisikia mawaidha fulani niliyoelezwa, niliyoambiwa, na nikayapuuza, nikayapuulizia mbali, nikayasikiza tu kama kwaya masikioni mwangu. Lakini ona sasa, ingekuwa ni mwenye kujifunza, ingekuwa ni bora zaidi. Ona sasa, ingenifanya ningeweza kuingia, ningeweza kupata pepo na radhi za Mwenyezi Mungu. Wacha tukatafute radhi za Mwenyezi Mungu tukijua kwa ya kwamba sisi ni wapita njia tu, tunapita njia, na kwa hakika kiongozi bora ni ule kiongozi anayekuwa na takwa ya kumcha Mwenyezi Mungu na awe na uaminifu na kufanyia wale wote anaowaongoza, kuwalea vizuri na kuwafanyia yale mahitaji yote wanayohitaji, na uwe kiongozi mwenye haki, uwe kiongozi mwenye kuwa na uchaji Mungu. Uongozi bila uchaji Mungu, kwa hakika haya yote mnayoyafanya yote mnayafanya kwa sababu hamuna takwa ya kumcha Mwenyezi Mungu. Viongozi wote haya yote mnayoyafanya hamuna takwa kamwe, ila kazi yenu nyinyi tu ni kuwadhulumu watu kwa sababu hamuna takwa. Lakini mtu ambaye amejaliwa takwa kama vile Mwenyezi Mungu aliyemjalia mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa hakika alimjalia takwa ya kumucha yeye, na kwa hakika alifanyia watu wema na kuishi maisha bora, na watu waliishi vizuri, na mtume aliweza kutoka, aliweza kuondoka, watu wakasikia vibaya, watu walilia, lakini hawana cha kufanya. Siku yake ilikuwa imefika, mwisho wake ulikuwa na ukomo, ukakoma. Wewe ni nani unayeongoza ukose kuwa na mwisho wako?
wa ukomo hapa duniani. Fanya yote unayoyafanya ukijua uko na ukomo, uko na mwisho wa ukomo wako, na utakoma hayo yote unayoyafanya, utazuliwa na malakuli mauti atakufikia na utakoma kamwe. Na ni kipi watu utawatendea watu wema gani ambayo at least unapoondoka ama unapotolewa roho yako, watu watabaki nyuma wakisema kwa hakika huyu mtu hata kama alienda, lakini kwa hakika alikuwa swadikil alamina. Yani watasema huyu mtu alikuwa ni msema kweli. Ni kitu gani utafanyia watu at least unapoyaga dunia watu watakukumbuka milele daima? Watu wote watakukumbuka na wakikuombea dua kila siku ili uweze kuepukana na moto wa Mwenyezi Mungu. Ni kitu gani utafanyia watu angalau, ama wewe watu tu ni kuwadhurumu tu, unapokufa watu wanakuombea tu, yani ufe tu. Inafikia level ambayo at least unakuwa kiongozi. Unapokuwa kiongozi unadhulumu watu, unatesa watu, unapitia watu maisha ya uchumi, maisha magumu zaidi, ukiwahangaisha na kuwadhulumu hadi pake inafikia level ya watu kukuomba wewe ufe tu. Yaani unafanya watu, unadhulumu watu, watu wawe ni wenye kukuomba, waombe tu Mungu tu achukue roho yako. Umewahangaisha sana. Utakuwa kwa hizo gurupu? Kama wewe unayeongoza, jaribu sana kubadilika, ubadilishe moyo wako, ubadilishe nafsi yako, ukijua wewe ni mpita njia, na utajua kuwa ya kwamba lazima umauti utakukuta, na utajua kuwa ya kwamba kiame na kungojea na dhulumu nao ulizo wadhulumu watu. Ni heri wa kudhulumu hapa duniani, lakini siku ya kiyama uje uishi kama mfalme. Wacha wakudharau hapa duniani, wakuone ufai, siku ya kiyama utakuja kuwa mfalme, utasujudiwa, utasujudiwa. Watakupigia magoti kukuomba msamaha, wakusujudiwa, wasamehe madhambi, wasamehe yale yote waliokutendea, lakini haitawezekana na hakutakuwa na hiyo nafasi kamwe. Ndugu wapenzi wa Islamu, nashukuru kwa kunisikiza siku ya leo. Imekuwa ni siku bora kwetu, ni siku ya Ijumaa. Lazima tujiandae twende ibada, tusigawie sana kukaa siku moja mbili tatu, tusije tukakafirika na siku ya Ijumaa. Siku hii ni siku ya muhimu, ni siku bora ya kwenda ibada. Lazima tujipange twende ibada. Nashukuru nyinyi wote mnaonisikiza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nyinyi wote ninawapenda sana. Karibuni kwa chanelo yangu muweze kupata mawaidha haya. Hayachagui Muislamu, hayachagui Mkristo, bali yanahusu mwanadamu wa kawaida kama mimi. Mawaidha yangu yanahusu binadamu wa kawaida kama mimi na wewe. Kwa hivyo usisahau kusubscribe na kulike channel yangu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.